Walau hasabat kullu zawjatin zawjaha, ikiwa atakaa mke kumdondoa mumewe, ala kulli saghiratin wa kabira, kwa kila makosa madogo na makubwa, falan yabqa baitun saidun, hakuna nyumba itakayokaa vizuri, itakuwa lawama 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 lawama. Imekuwa wengine hukosa lawama za kuwapa wake zao, wakaenda wakawatungia, wakaenda wakatafuta musalsal. Wewe watakufanya kama alivyofanya fulani, sijafanya iko hakuna. Ukasikia walaumiwa kwa jambo hujalifanya, lakini tayari wadhaniwa kwamba wewe unakuja la, si mimi. Fikiri tena kidogo, tenda vizuri. Kwa hivi au tiflin fi ahdhani abawaihi, utakuwa ni kama mtoto katika mbavu za wazazi wake. Mara walia, mara wakojoa, mara huli, mara wala sana. Sasa hizi ni tabia waanza tangu ukiwa mchanga, hazijafutika. Sasa zafanyika tu kwa utu uzima na kwa mambo yale yale
Sheikh, naomba tuna kama dakika 1.5.
peke yake. Inna tasamuha wa karami alkhuluq huma alladhani yuhitani albuyuta bisiyajin matin min assaada walhana, kule kusamehe wa karami alkhuluq na kuimarisha tabia njema. Aweza kuwa hakuja nazo, yaweza kuwa hukuja nazo. Nimezungumza maneno haya mara nyingi. Mume wako si brother wako, mke wako si sister wako. Aweza kuwa kwa hili kwa lile, wamekuja na mambo tofauti kila mmoja. Yale mambo ya honeymoon yatakwisha, mambo ya kubebewa nguo na watu saba, nguo yako ilivyokuwa, wale hutawaona tena. Au huja tena nyumbani nakwambia zile nguo zi wapi tukubebee? Hakuna tena, umbakie wewe na yeye. Bigili uvunjwa lile ile mabambo yaliyopangwa kwamba watakuwa hapa holi lile, ukaenda ukiliangalia siku ya pili hata mfagiaji nishatoka. Kwa hivi mami, umbakie wewe na yeye, tabia zake tabia zako, kuja mpaka kushikana kwa taka zipewe utaratibu unaofaa. Na kweli mtu huondolewa tabia za jeuri na ukali, mpaka wengine wenzake wakathibitisha kwamba huyu aliyekewa chapati. Kuwekewa chapati, anawekewa chapati na mke wake. Ikiwa mke wake kama alivyosema lutfi ya mke wake, upole wake na busara ya mke wake, hababaishwi na fadhaiko lako la kuleta makosa haya na yale. Haya, angalia mambo taratibu. Nakwambia baba amekuja hukumu kali, mtoto wa kike ashapigwa makofi. Kuna nini mwatata? Ameitwa babake mke, kuna nini? Mjinga huyu apika chakula hata chumvi hakutia. Chumvi iko hapa nyumbani, ingia tele. Si ungetoa wewe mwanangu ukatia chumvi? Ni kazi ndogo kuliko haya makofi uliomimina hapa. Manake sasa takao mpaka musikizane, wali hauliki tena. Salamu alaikum.